Na mpenzi mtazamaji wa Sifa Media International, tunakupenda kukaribisha tena katika masaa haya na kukusalimu ya kwamba haujambo. Karibu tena katika kipindi kingine kizuri mchana wa leo, tunapokwenda kuendelea na kusikia nyimbo mbalimbali katika kipindi hiki kizuri cha masaa haya kutokea hapa hapa katika kambi la mtaa wa Monduli 2024. Na waliotoka jukwani hivi sasa waliokuwa wakimsifu Mungu si wengine bali ni kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato Monduli Juu. Wamemtukuza Bwana na wimbo unaosema ni Mungu.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuendelea kutupatia pumzi na afya ya uhai. Leo ni siku ya tatu tangu kuanza kwa kambi letu la mtaa wa Monduli, na hapa tupo katika kipindi kizuri, kipindi cha ibada kuu. Lakini kabla wahudumu hawajajongea hapa mbele, tunaendelea kubarikiwa na jumbe mbalimbali tokea kwa kwaya zetu ambazo zipo katika kambi hili na zinaendelea kutuhudumia. Hawa waliopanda hivi sasa jukwaani ni kwaya ya kanisa la Monduli, na baada ya hao watafuatiwa na kwaya ya Nyegezi. Hii ndio kwaya yetu rasmi, na watakuja hapa na nyimbo mbili mfululizo.
Naam, baada tu ya kwaya ya Nyegezi tutakwenda kusikia fungu la maandiko matakatifu kutoka kwake aliyeandaliwa, na baada ya hapo tutakuwa tukiwasikia praising team watakapokuwa wakipanda kwa ajili ya kutuweka tayari kwa ibada ya siku ya leo. Na baada tu ya praising team tutakwenda kupata utaratibu unaoendelea katika ibada ya mchana wa leo.
Amina. Tuendelee kubarikiwa na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili sote tukapate kubarikiwa na huduma inayoendelea hapa tokea katika mtaa wa Monduli.
Baki nasi mpaka mwisho uendelee kubarikiwa katika kipindi hiki kizuri, na Mungu akubariki.
Amina.
Asante.
Tuambie Bwana, tueleze, tutajuaje mwisho umefika? Tuambie Bwana, tueleze, tutajuaje mwisho umefika? Waliuliza wanafunzi wake faragha, akawajibu, mtakuja kuona haya, mtakuja kuyasikia, mtakuja kushuhudia, nanyi mtakuja kushiriki. Kutakuwepo na vita na matetesi ya vita, kutakuwepo na njaa na matetemeko ya nchi, kutakuwepo na vita na matetesi ya vita, kutakuwepo na njaa na matetemeko ya nchi. Kwa mti wa mtini jifunzeni mfano, tawi lake lichanuapo watambua mavuno ni karibu. Na kwa ishara hizi tambueni ya kwamba yote yatapotimilika, mjue mwisho umekaribia. Kwa mti wa mtini jifunzeni mfano, tawi lake lichanuapo watambua mavuno ni karibu. Na kwa ishara hizi tambueni ya kwamba yote yatapotimilika, mjue mwisho umekaribia. Na manabii wengi wa uongo tatokea na kudanganya wengi. Na manabii wengi wa uongo tatokea na kudanganya wengi. Na hivi sasa wamejaa
Na mpenzi mtazamaji wa Sifa Media, tunapoendelea kufuatilia kutoka hapo ulipo na wale ambao tunafuatilia kutokea hapa katika kanisa la Waadventista wa Sabato Monduli, wanaotoka jukwani baada ya wimbo waliouimba ni kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato Monduli ambao wamemaliza kuimba wimbo unaosema tuambie Bwana tueleze, na sasa wanashuka na wanaopanda jukwani si wengine bali ni kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato Nyegezi, ambayo ndio kwaya rasmi katika mikutano yetu ya makambi ya mwaka huu 2024 katika mtaa wetu wa Monduli. Nao wanapanda na nyimbo mbili. Wimbo wa kwanza unaitwa Tumwimbie Sifa na wimbo wa pili unaitwa Mwanadamu Mwanangu. Kwa hiyo tutakapokuwa tunaendelea, endelea kufuatilia na upate ujumbe huu mzuri ambao mbingu zimekusudia usikie kupitia waimbaji hawa. Mungu akubariki.
Tumwimbie Bwana Mungu wetu kwa wema wake wote, ametutendea makuu mengi, Bwana tunakushukuru. Utukufu, sifa vikurudie Bwana. Tunakuhimidi Bwana muumbaji wetu. Utukufu, sifa vikurudie Bwana. Tunakuhimidi Bwana muumbaji wetu. Ndege angani hukuimbia, hata viumbe vyote vinakurudishia sifa, Bwana mwenye uwezo mkuu. Utukufu, sifa vikurudie Bwana. Tunakuhimidi Bwana muumbaji wetu. Utukufu, sifa vikurudie Bwana. Tunakuhimidi Bwana muumbaji wetu.
Umetulisha, umetuvisha,
Sisi wadhaifu,
umetupa na uhai sote.
Ndiyo maana tunaimba. Twakusifu,
Nasemaje kwao? Tunaendelea kubarikiwa na jumbe nzuri kupitia nyimbo ama waimbaji ambao kwa siku ya leo wanatuhudumia, na hao ni Nyegezi, wametubariki na wimbo mmoja unaosema tumwimbie sifa. Sasa tena tukabarikiwe na wimbo wa Mwanangu.
Usiyatazame ya ulimwengu ni ya muda kitambo, wakati mwingine wadanganywa hayataisha. Huko ndiko wengi wamepoteza muda wao, tulikoandaliwa mema mengi hayaishi. Usiyatazame ya ulimwengu ni ya muda kitambo, wakati mwingine wadanganywa hayataisha. Huko ndiko wengi wamepoteza muda wao, tulikoandaliwa mema mengi hayaishi.
Mwanangu, sikia maneno yangu, natamani uwe mfano mzuri kila unapopita. Usiwe kama vijana wa ulimwengu wasiomcha Mungu, maana mwisho wa dunia wote wataangamia.
Usiyatazame ya ulimwengu ni ya muda kitambo, wakati mwingine wadanganywa hayataisha. Huko ndiko wengi wamepoteza muda wao, tulikoandaliwa mema mengi hayaishi.
Je, mwanangu,
Usiyatazame ya ulimwengu ni ya muda kitambo, wakati mwingine wadanganywa hayataisha. Huko ndiko wengi wamepoteza muda wao, tulikoandaliwa mema mengi hayaishi.
ukitenda mema kwa walowahitaji, utakuwa umemtendea Bwana wa mbinguni. Ujira wako uko kule mbinguni kwa Baba mwenyewe, uko ndiko utavalishwa taji iliyo na nyota.
Usiyatazame ya ulimwengu ni ya muda kitambo, wakati mwingine wadanganywa hayataisha. Huko ndiko wengi wamepoteza muda wao, tulikoandaliwa mema mengi hayaishi.
Mwanangu,
Usiyatazame ya ulimwengu ni ya muda kitambo, wakati mwingine wadanganywa hayataisha. Huko ndiko wengi wamepoteza muda wao, tulikoandaliwa mema mengi hayaishi. Yote yale unayoyafundisha Baba,
usifanye ukaidi mwanangu, utaishi maisha mazuri bila ya malalamiko.
utaishi maisha mazuri bila malalamiko.
Ukiwa wapole nitawaombea kwa Baba juu mbinguni.
Usiyatazame ya ulimwengu ni ya muda kitambo, wakati mwingine wadanganywa hayataisha. Huko ndiko wengi wamepoteza muda wao, tulikoandaliwa Tulikoandaliwa mema mengi hayaishi. Tulikoandaliwa mema mengi hayaishi. Tulikoandaliwa mema mengi hayaishi. Tulikoandaliwa mema mengi hayaishi.
Na mpenzi mtazamaji wa Sifa Inter Media, tunaendelea kubarikiwa namna hiyo. Ndivyo ambavyo kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato Nyegezi wameshuka jukwani kumtukuza Bwana kwa nyimbo za sifa kabisa zilizoinua mioyo yetu na kutusogeza karibu na Bwana katika masaa haya ya ibada ya mchana wa leo. Karibu tuendelee kubarikiwa.
Basi nipende kualika katika kusoma maandiko matakatifu, kitabu kile cha Kutoka 10 aya ile ya 9. Kutoka 10 aya ya 9. Neno la Bwana linasema, Musa akajibu, tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu na wana wetu na binti zetu, tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu, kwa kuwa imetupasa kumfanyia Bwana sikukuu. Bwana abariki maandiko yake matakatifu. Amina.
Tusimame kwa ajili ya wimbo wa mkutano.
Inamisha nyuso, fumba macho tupate kuomba. Baba na Mungu wetu uketie mahali pa juu sana mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Tuna kila sababu ya kuliinua na kulitukuza jina lako tena kwa ajili ya muda mzuri mno ambao umetupatia siku ya leo. Jina lako tena lipate kutukuzwa milele na hata milele. Wakati huu tena mzuri ni wakati ambapo tunakwenda kusikia sauti yako kupitia mtumishi wako. Tunakusihi kuwa pamoja nasi, kuwa pamoja na mtazamaji na msikilizaji kutoka mbali, ya kwamba ibada ya siku ya leo ikapate kibali machoni pako zaidi sana, ikatuandae katika safari ya kuja kwako. Baba na Mungu wetu, tunakusia kwamba Roho wako Mtakatifu akaendelee kutawala katikati ya mikutano hii, ili hatimaye Pastor Methusela Masunga atakaposimama, hatimaye na hotuba ile itakaponenwa, tuweze kukusikia mwenyewe utakaposema kupitia kwake, na jina lako likapate kutukuzwa. Asante kwa sababu tunajiachilia mikononi mwako tukiamini ya kwamba utaendelea kwa pamoja nasi tangu sasa na hata milele. Nimeomba nikiamini katika jina lake Yesu, amen.
Na mpenzi mtazamaji wa Sifa Inter Media, pamoja na wewe ambaye unatufuatilia kutokea hapa hapa katika viwanja hivi vya kanisa la Waadventista Sabato Monduli, ninapenda tena kukusalimia wakati mwingine tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Makambi mtaa Monduli 2024.
Nitakwenda na familia yangu.
Nitakwenda na familia yangu.
Makambi mtaa Monduli 2024.
Leo ni siku nyingine tena ambayo tumeendelea kubarikiwa kwa namna pekee sana tunapokuwa katika kipindi hiki kizuri cha huduma kuu mchana wa leo, ikiwa ni siku ya tatu tangu mianzo ya sikukuu hizi za vibanda katika mtaa wetu wa Monduli.
Na sasa nikaribishe kwako kwaya Nyegezi. Wakati huo wanakuja, nipende kukuambia kwamba hii kwaya ni imejitoa kwa kazi ya Mungu na ni kwaya ya kiinjilisti. Tunasema kambi. Kwaya hii kwa mwaka huu imebarikiwa kuwa na makambi takribani 6, na miongoni mwa hayo makambi moja likiwa ni kambi la nyumbani, na kwaya hii inafanya kazi ya Mungu vizuri kweli.
Amina.
Wanafanya kazi ndani ya mtaa, nje ya mtaa, lakini pia na nje ya nchi. Wamekuwa na kambi Nairobi, Kenya, Dorcas na Habari Njema wakiwa na makambi mawili mfululizo. Hatimaye wakaelekea jijini Dar es Salaam kwa makambi mawili, Mzizima na Kongowe. Na sasa leo wako hapa katika mtaa wa Monduli. Tunasemaje?
Amina.
Nao watatubariki kwa wimbo unaosema Nikitafakari. Lakini katika kipindi hiki cha huduma kuu tumekwisha kusikia fungu kuu na ombi kutoka kwa mchungaji ambaye ni miongoni mwa wageni ambao wametembelea katika kambi hili, naye si mwingine ni mchungaji Zawadieli Mbwambi akitokea katika chuo cha Arusha. Ama kwa hakika ametubariki kwa uzuri kabisa.
Ni kweli kabisa, Mchungaji Zawadieli Mbwambo ameendelea kufanya mioyo yetu kusogea karibu zaidi na Bwana kila wakati ambapo amekuwa akisimama. Na mchana leo, baada ya huduma hii tu ya kwaya ya Nyegezi, tutakwenda kumsikia mtumishi wa Mungu kwa mara nyingine tena, mchungaji wetu, mchungaji mnenaji mkuu Pastor Methusela Masunga kutoka kule katika mtaa wa Salasala jijini Dar es Salaam, katika ukanda ule wa ECT. Naye atakuja kwetu na somo lile lile ambalo ameanza nalo katika siku ya kwanza, na si jingine bali linasema uzoefu wa kwenda sehemu.
Wa kwenda sehemu ya tatu.
Naam.
Tuendelee kubarikiwa kwa uzuri, na hivyo mwanakambi, andaa moyo wako, Biblia, daftari, ili sote tukapate kubarikiwa. Lakini pia ujumbe mzuri kutoka kwa kwaya hii ya Nyegezi wanaosema ni kitafakari. Unapoendelea kutafakari, endelea pia kumwombea mtumishi wa Mungu mnenaji mkuu kimoyomoyo, ili anapokuja hapa mbele aweze kubariki kutano hili lote.
Unachopaswa kufanya tu wewe ambaye unatufuatilia kupitia Sifa Inter Media pamoja na Monduli SDA Choir ni kusubscribe, kushare na kulike na kulinki na watu wengine ili waweze kufuatilia kutoka kule mbali, kama ambavyo tumeendelea kupokea shuhuda mbalimbali za watu kutoka India na maeneo mengine ya mipaka ya Uarabuni ambao wanafuatilia mafundisho haya kutokea hapa katika viwanja vya kanisa la Waadventista wa Sabato. Kukuletea matangazo haya, langu jina ni Simbira Msese, pamoja nami, lakini bila kuwasahau wale ambao wako nyuma ya kamera, tunaye ndugu yangu Gideon Mtani pamoja naye katika meza yetu ya matangazo anayetuchanganyia picha na kuhakikisha zinaruka hewani vizuri tunaye.
Stella William, Freki Adam, Goodluck Nyamuhanda.
Karibu tubarikiwe pamoja na Mungu akubariki.
Amina.
Nikijisahau Bwana, hujanitelekeza Bwana, kweli Bwana nikulipe nini kwa upendo wako mkuu? Hata nilipotanga mbali, ulinisogeza. Hata mema ninayoyapata, yote ni wewe Bwana. Hata mema ninayoyapata, yote ni wewe Bwana. Unirehemu Bwana, wewe kimbilio langu, bila wewe siwezi, ni Mungu msaada wangu. Unirehemu Bwana, wewe kimbilio langu, bila wewe siwezi, ni Mungu msaada wangu.
Ya leo tukiwa na wingi wa shukurani katika baraka za Bwana, waombe praise team wasogee hapa mbele haraka. Kanisa la Waadventista wa Sabato Monduli, katika mtaa wetu tunayo furaha kubwa kutembelewa na mchungaji Domisiana Josephat wa kanisa la Efata. Bwana asifiwe sana. Mama huyu amejumuika nasi hapa. Nikuombe tusogee hapa mbele kidogo, kama hautojali. Kama hautojali unaweza kusogea, ama unaweza kupunga mkono hapa ulipo, bado ni sawa. Jamani, Bwana asifiwe sana. Nimechagua kupunga mkono hapo. Makutano ni waombe tusimame. Yuko hapa Monduli, lakini pia anaendelea na masomo, kwa hiyo tumwombee Bwana azidi kumbariki na kumtendea mema daima. Kwa niaba yetu wote, wachungaji wanne walio karibu naye hapo watamshika mkono wa ukaribisho wakati tunaimba damu ya Yesu na kinanda kikituongoza pasipo kukawia.
Jina lako litukuzwe sana. Ukanene na makutano mchana huu tena, ukajitukuze, maana wewe ni Bwana. Sema nasi tutaisikia sauti yako, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Asanteni sana kwaya ya Nyegezi kwa nyimbo imba. Ninazidi kumtukuza Mungu kwa ajili yenu. Asanteni sana pia Monduli SDA Choir. Mmependeza, Bwana awabariki sana. Niliwaambia leo nitakuwa na lile jina la tatu na kwa taarifa yenu nimelishika. Niliseme? Niseme? Si mnaniombea? Nani? Mesreni kwa hebu simameni. Haipo leo. Wapi wapi? Asante mwakilisha. Leo kuna kwaya nyingine imeongezeka. Okay. Endeleeni kuniombea kabla kambi halijaisha, labda na mimi nitaimba. Nisipoimba mwaka huu nitaimba kambi la mwakani. Naam, jana jioni tuliona utendaji wa Mungu, ya kwamba ni Mungu peke yake ndiye anaweza kupigana vita zote, ni yeye tu. Haleluya! Eti mama ananyonyesha mtoto wake mwenyewe akilipwa mshahara. Mambo hayo hayawezekani mahali popote pale isipokuwa mikononi mwa Bwana. Na tukajifunza kutulia katika Bwana, kutokubabaika. Kama watoto wa Mungu lazima tujifunze kutulia, hata mambo yanapokuwa mabaya kiasi gani, lazima tumaini letu lijengwe katika yeye mwenye nguvu, mwenye uwezo, mwenye tumaini lote. Na jana tukajifunza kutulia miguuni pake. Mambo ni magumu, amri imetolewa, watoto lazima wauawe, na wewe unaye, lakini bado lazima utulie. Ishara ya kumwachia yote Bwana. Na tuliondoka na tumaini hilo jana. Ninaamini Mungu aliliongezea mwangwi katika usiku mzima, na asubuhi ya leo tumekuja tukiwa wenye nguvu. Tuombe. Asante Bwana kwa rehema zako na upendo wako. Twajiachia mbawani mwako, uwe pamoja nasi dakika chache zilizoko mbele yetu. Lifunue neno lako, lifanye kuwa jepesi na lenye nguvu, liokoalo mioyo yetu. Kwa jina la Yesu Kristo tuseme amen. Uzoefu wa kwenda, uzoefu wa kutoka, sehemu ya tatu. Kanuni kubwa ni ile niliyoisema jana ya kwamba lazima Mungu aachwe atawale. Halo, Mungu hasaidiwi na janja janja za kibinadamu. Ukiona watu wanakaa kwenye kikao alafu wanasema hivi, unajua ukweli ni huu, ukweli ni huu, lakini tukiwaambia washiriki huu ukweli hawataukubali. Tuwadanganye hivi. Halo, tuambie, tuwafiche kwa kuambia hivi. Tukiwaambia hivi ndio watachanga michango. Halo, ndio watachanga michango kwa ajili ya kazi ya Mungu. Hivi umeona nilichokisema hapo?
Umesikia vizuri nilichokisema? Kinachotafutwa ni kazi ya Mungu, uongo kweli? Lakini njia inayotumika ni ya nani? Ya shetani. Walionielewa nipungie mkono. Unakuta kikao cha kwaya kinasema, jamani, tuambie wanakwaya tumeshapata sare. Sare tumeshapata nini? Ukiwaambia hatujapata sare hawatakubali. Kinachotafutwa, the end product, ni kitu sahihi, lakini kikitafutwa kwa njia isiyo sahihi, Mungu anakuwa hajatukuzwa. Sasa kwenye Kutoka sura ya pili kuna kitu kinatafutwa ambacho ni sahihi. Maana Musa akiwa Misri, Mungu anamfunulia, anawafunulia na wazazi wake ya kwamba yeye atafanya kazi takatifu ya kuwaongoza Waisraeli kutoka kwenye utumwa wa dhambi za Misri, kutoka Misri kwenda mtoto wa kiume ndio anarithi kiti. Kwa hiyo binti Farao yeye anapata mtoto wa kiume Musa. Anatamani sasa huyu Musa siku moja ndiye arithi kile kiti. Halo, wangapi wameelewa? Kwa hiyo Musa alikuwa na promise zote za ukubwa, za utawala, za kufanywa kuwa mkuu. Yaani kwa habari ya maisha ya ulimwengu huu Musa alikuwa ametoka. Yuko ikulu, ana heshima, amepewa cheo, mtoto wa binti Farao, amesoma elimu ya Kimisri. Andaliwa kutawala. Na kwa hiyo mbele ya Musa yako mambo mawili sasa: kuendelea kufurahia fahari za ikulu ama kwenda kusimama pamoja na watu wa Mungu. What a choice! Yani mbele kuna heshima, kuna cheo, kuna mamlaka. Yani hapo mbele umepewa hela zote za taifa, lakini hapa pembeni kuna wito wa Mungu. Fungu la 11.
Neno la Mungu linasema,
Neno linasema
hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima,
alipokuwa mtu mzima,
akatoka kuwaendea ndugu zake.
Musa akawa amechagua fungu la kuitikia wito wa Bwana, akatoka kuwaendea ndugu zake. Twende msomaji.
Akatazama mizigo yao,
Akaona mizigo yao,
akamwona Misri anampiga Mwebrania.
Mkutano, halo. Akaona Misri anampiga Mwebrania, yani akaona ndugu yake anateswa, na yeye anajua Mungu amemuita kwa ajili ya ndugu zake. Ule wito ni mtakatifu, na kwa sababu wito ni mtakatifu, nimewaambia matokeo yake ni matakatifu, na kwa sababu matokeo ni matakatifu, hata njia inayopaswa kutumika ni takatifu. Haleluya! Mkutano, njia ambayo ilikuwa lazima aiendee, lazima iwe njia ya Bwana. Akatoka, aona ndugu zake wanapigwa, akafanya nini? Twende msomaji,
Mmojawapo wa ndugu zake, aya ya 12 anasema, Basi akatazama huko na huko,
twende msomaji. Akatazama huko na huko,
na alipoona ya kuwa hapana mtu,
akaona hapana mtu.
akampiga Misri yule,
Akatumia mbinu ya shetani. Halo? Halo? Akapiga. Alipopiga akaua. Musa, unafanya nini? Nafanikisha kazi ya Mungu, lakini kwa njia ya shetani.
alafu akamficha ndani ya mchanga.
Akamficha ndani ya mchanga. Watu wa Monduli, Bwana asifiwe. Mnaelewa anachokisema? Anafanikisha kusudi takatifu la kuwasaidia Waisraeli, Waebrania hawa. Maana Waebrania hawa anataka afanikishe kusudi la kuwasaidia, lakini kwa njia ya shetani. Unamaanisha nini mchungaji? Jana niliwaambia kuna kanuni mbili, two principles. Kanuni ya utawala wa Mungu ni kujikana nafsi, halo, kumwacha Mungu atawale, kufanya kwa maelekezo ya Mungu, kumwacha Mungu asimame mahala pako. Yaani wewe ufanye anachotaka Bwana. Kama Bwana akitaki, hata kama nakipenda mno, naacha. Lakini Musa akatumia umimi. Hebu sema umimi. Anachezea watu wote lakini asinichezee. Mbona siwasikii? Anachezea wote lakini sio mimi. Hivi hajui mimi natoka Ikulu? Halo? Hajui mimi nina degree za falsafa. Hajui mimi nina madigrii ya mahesabu. Hajui mimi ni mtaalamu, msomi wa lugha. Hajui mimi saa yoyote naweza kupewa nchi. Chezea wote isipokuwa mimi. Ukiishi na hiyo kanuni, ni kanuni ya shetani 100%. Labda sio mimi, nikiwepo mimi, huyu mwenyekiti wa kwaya mwisho wake mwaka huu, labda mimi nisiwepo. Kanuni ya umimi ndio kiini kabisa cha utendaji wa Lusifa. Na ukitaka unielewe vizuri, fungua Isaya sura ya 14. Isaya 14, 13 na 14. Hebu fungua hapo. Isaya sura ya 14 fungu la 13 na 14, neno linasema.
Linasema, nawe ulisema moyoni mwako,
Twende msomaji. Shetani alisema moyoni mwake.
nitapanda mpaka mbinguni,
Monduli, haleluya. Shetani alisema mimi nitapanda. Hiyo ni mimi ya kwanza. Twende msomaji.
nitakiinua kiti changu juu ya kuliko nyota za mbinguni.
Hiyo ni mimi. Mimi ya pili anasema nitakiinua kiti changu. Nani huyo? Mimi. Kupita nyota zote za mbinguni. Nani? Mimi. Halo? Anasema nani? Mimi. Jamani, kuna watu bado wanatafuta Isaya 14. Iko nyuma ya Isaya 15. Tusaidiane haraka hapo, si ndio jamani? Haleluya. Wanaonielewa nipungie mkono. Anasema mimi nitakiinua kiti changu, mimi nitapita juu ya nyota, mimi. Twende msomaji.
Nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu,
Nitakiinua mimi kuliko mimi. Hey.
nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano,
Umeziona hizo mimi hizo eh? Nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano,
katika pande za mwisho za kaskazini.
katika pande za mwisho za kaskazini.
14.
14.
Nitapaa kupita vimo vya mawingu,
Nitapaa. Nani huyo? Mimi.
nitafanana na yeye aliye juu.
Nani huyo? Mimi. Kuna mimi kama tano hapo, na ningekuwa na muda ndo ningeeleza hizo mimi tano zinarudiwa kwenye Ufunuo. Ufunuo anapoambiwa maskini, muhitaji, kipofu, ziko tano pale, ndizo zinazo reflect tabia ya shetani. Shetani Shetani kanuni yake ni umimi. Unashangaa kabisa huyo mwanaume kwenye familia anasema chezea wanaume wote, sio nani? Mimi. Anawasha kofi. At the center of the Satan's principle, ni katika kiini cha kanuni ya shetani. Mimi nimesema, mimi nimefanya nini? Mtajadili hapa kwenye kikao, lakini mimi nimeshafanya nini? Nimeshasema. Kwanza hata hiyo maiki nilinunua mimi. Na tumekaa na kanuni hiyo kwa muda mrefu. Tukifanya kazi ya Mungu, halo, yapatikane matokeo ya Mungu, lakini kwa njia ya kanuni ya shetani, mimi. Na ndio kwaya inapojiandaa kwenye makambi inasema tukifika pale sisi Monduli wanasema mwaka huu Meserani watatokoma, tukipiga na ile sare yetu ile. Si mnaifahamu sare yenu ya Sabato? Imeshaletoka kwa fundi, bado anamalizia, anapinda chini. Haleluya, mkutano. Kanuni ya umimi inapotumika, na ndio unashangaa sasa tulipangwa sisi ndio tuimbe kukaribisha mhubiri sisi, ghafla tu imepindishwa. Haiwezekani. Lazima tuelewe kuwa sisi ni kina nani. Matokeo ya Mungu yakitafutwa kwa kanuni ya umimi, na ndio umimi unatesa makanisa. Na nionaje hapa? Kuna kanisa kubwa ambalo sijachunga. Nimeshachunga, ukishachunga Magomeni, nimechunga makanisa yote makubwa. I know, najua ninachokizungumza. Bwana asifiwe sana. Lakini nataka niwaambie, ukitumia kanuni ya umimi kutaka kufanikisha mambo matakatifu, Mungu anaweka sifuri. Unamaanisha nini mchungaji? Twende hapo mbele kidogo.
Aya ya 15.
Aya ya 15.
Lakini utashushwa mpaka kuzimu.
Lakini Oh yes, turudi kwenye Kutoka, namaanisha Kutoka, turudi tumuone Musa vizuri. Kutoka sura ya 2 anzia hilo fungu la 12 sasa tayari hapo.
Anasema
Anasema
basi akatazamana huko na huko sawa.
Akatazama huko na huko.
Aya ya 13.
Twende msomaji.
Akatoka siku ya pili na tazama,
Na siku ya pili yake akatoka, tazama,
watu wawili wa Waebrania walikuwa wakipigana.
watu wawili Waebrania wanapigana wao kwa wao, ndugu zake mwenyewe.
Akamwambia yule aliyemdhuru mwenzake,
Akawaambia, sasa ninyi mnapigana kulikoni?
mbona unampiga mwenzako?
Kulikoni?
Yule akasema, ni aya ya 14, yule akasema, ni nani aliyekuweka wewe kuwa mkuu wetu
Akasema, twende msomaji, nani amekuweka wewe kuwa mkuu wetu
na mwamuzi juu yetu?
na mwamuzi juu?
Je, wataka kuniua mimi kama ulivyomuua yule Misri?
Aha, aha,
Musa akaogopa.
Kumbe siri, alo, kumbe ile siri imefanya nini? Nataka nikwambie, kama ukujua leo nakwambia, aliyefanya ile siri ijulikane ni Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu aliweka zilo. Musa, unataka ufanye kazi yangu kwa nguvu za kimimi ambayo ni kanuni ya shetani. No, I cannot. Na kuwekea zilo. Na Mungu akasema, I will make it known. Nitaifanya ijulikane hiyo, maana nimefuta. Kaenda kanisa fulani, mahali fulani hivi, ile naingia tu nakutana, mimi ni mgeni wakati huo, ni mgeni, nimeitwa tu kuhubiri sabato ya wageni. Jamani, sabato tu ya wageni. Ile nafika tu hivi, pap, napokelewa, pastor karibu sana. Wakati huo sijawa mchungaji, nilikuwa mwinjilisti.
Karibu sana mwinjilisti, karibu sana, hili ni kanisa fulani, karibu sana. Mimi naitwa mzee fulani. Unajua pastor, hapa hivi viti vyote unavyoviona hapa ni mimi ndio nimevinunua. Hata hatujafahamiana vizuri, ni mimi ndio nimefanya nini? Halo, kazi ni njema, lakini ina kanuni mbovu ya umimi. Sijakaa sawa, naonyeshwa na projector. Maana tumeingia kanisani tukakuta projector. Yaani pastor, Mungu huyu ni mkuu. Hata hiyo projector ni mimi. Unaona kama kuna Mungu anatajwa sawa, lakini amenyang'anywa utukufu wake. Amebaki bila utukufu. Na unajua ukiinua umimi ni kanuni ya shetani, then who is receiving the glory? Nani anapokea utukufu? Ni hii siri tu ikijulikana kwenye kanisa la Mungu, Mungu atafanya mambo makubwa katikati ya watu wake. Na nimewahi kuchunga kanisa ambalo tangu linajengwa, nimesema tangu nafanya nini? Kuna mzee ambaye alikuwa ni kiongozi mkubwa wa serikali, tangu linajengwa yule mzee ndiye alifanya kila kitu, tangu kiwanja, kila kitu. Yule mzee alipaka ujenzi mpaka kanisa linaishi. Na nikachunga kwa miaka 4, nikatoka pale, sikuwahi kumsikia yule mzee akizungumza hayo mambo, ila wengine ndio wanazungumza. Nimechunga kanisa ambalo kiwanja hekari karibia 3 kilitolewa na mtu mmoja na kiko Dar es Salaam, lakini mpaka naondoka kwenye ile kanisa about 4 years kasoro, sikumsikia mzee yule akisema jambo lile. Kanuni ya Mungu, not I, sio mimi bali Kristo. Kanuni ya Mungu, Mungu wataka nifanye nini? Na Mungu asingemtengeneza Sauli, asingefika hapo. Sauli ambaye alikuwa anasema usinichezee mimi, usinichezee mimi, na akaomba barua, anasema hawa wanacheza na ninyi, naombeni barua niende Dameski kamalize wote hawa. Cheza na watu wote isipokuwa mimi. Ala, kapewa barua, kapewa wanajeshi. Mungu anasema huyu mtoto wangu naona kama nia ni njema, lakini njia anayopita sio. And God said lazima nifanye jambo. Akiwa njiani, haleluya, mkutano, akapigwa na kimulimuli cha mbinguni, pa chini. Mwanajeshi mwenye nguvu, msomi mwenye nguvu, mtu wa heshima, mtu mwenye cheo, chini kwenye matope. Kuna wakati Mungu atanipeleka chini. Ndipo anaisikia sauti inamwambia Sauli, hauwezi kupiga teke mchokoo. Oh yes. Alafu mwanaume sasa akiwa amenyenyekea anasema Bwana, akiwa amesikia sauti inamwambia Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Hauwezi kupiga teke mchokoo. Ndipo Sauli anainuka anasema Bwana, wewe ni nani ninayekuudhi? Ndipo sauti inasema mimi ni Yesu Kristo. Haleluya. Anapewa maelekezo, anaambiwa amka, nenda kwa Anania. Halo, atakwambia ya kupasayo. Na Mungu anamuwai Anania, anamwambia kuna mtu anakuja hapa. Ngoja niwaambie, huyu anayetajwa Anania sio msomi kama Sauli. Alikuwa ni mtu dhaifu, ni mtu asiye na cheo kikubwa, yani mtu wa kawaida tu. Hey. Maana yake ni nini? Huyu jamaa ni mtu wa ai mno. Paulo asingeweza kuhojiana, yani ni sawa na msomi mkubwa, profesa mkubwa wa elimu ya dini ulimwenguni, msomi wa Kigiriki na Kiyunani, halafu anaambiwa nenda Monduli, atoke Marekani, nenda Tanzania, nenda Monduli. Monduli kuna kijiji kinafuata huko cha ndani ndani kinaitwa huko huko. Halafu ukifika huko utakutana na mzee fulani hivi, hakusoma, Hajui kusoma wala kuandika, kwa sababu huoni, atakuwekea mikono yake utaona. Yaani Mungu alimshusha Sauli kwenye level ya kujishusha. Achana na umimi, achana na uai, achana na heshima ya cheo na fedha na elimu, weka chini, alafu uje sasa na kupeleka kwa Anania. Anania anapoambiwa anatetemeka, anasema Mungu, Sauli huyu huyu unayemjua, mwenye kiburi, mwenye kuua, ndio unamleta kwangu. Mungu anamwambia Anania, ni chombo cha Bwana, nimeshaondoa ile kanuni ya haleluya, nimeweka kanuni ya unyenyekevu. Na anapofika kwa Anania anatengenezwa. Alipelekwa kwa mlei, msomi mkubwa, msomi mkubwa, akapelekwa kwa mtu tu ambaye hajui hili wala msomi mkubwa. Ziko nyakati ili Mungu atuondoe kwenye kiburi cha juu, atuweka hapa, ili kutokea hapa atuinue upya tukiwa na kanuni ya Mungu. Haleluya. Mkutano, ni nani asiyemjua Paulo baada ya kutoka kwa Anania? Hiyo inaitwa humbling factor. Rafiki yangu mmoja nilimpenda sana, aliniambia pastor, kuna vitu vinaitwa humbling factor. Yani Mungu analeta ka fact ka kukunyenyekeza. Pastor, nilipata A nyingi nyingi, ukiangalia cheti tangu juu mpaka chini kama kina A zote zote. Alafu jamaa mmoja tu from nowhere akapiga akaniwekea C+. Yaani kwenye mtihani ambao nilijua pia nina A. Wakati naongea na yule mchungaji rafiki yangu ananiambia, pastor, kuna vitu vinaitwa humbling factor. Yaani Mungu anafanya kitu cha kukunyenyekeza. Halafu kisikia hiyo unanyamaza, huongei tena. Wahubiri wenzangu nisikilizeni. Unakwenda mahali kila ukisimama kwenye effort watu wanabatizwa 170, 100, 200. Halafu unakwenda mahali wiki ya kwanza mpaka ya tatu hata mbu hawa mbu tu wanaolia mbu hao hakuna anayejitoa. Sio kwa sababu hukuwa na ujumbe. Kuna point Mungu, kuna kitu Mungu anataka afanye ndani ya moyo wako. Wanaonielewa nipungie mkono. Yaani wanakwaya kila mkiimba watu wanasemaga amina, halafu kuna point. Yaani umepiga kabisa ule wimbo wenu mpya ambao mmepambana nao mpaka asubuhi kabla ya kuja kanisani mlikuwa mnakomaa nao. Halafu wimbo unaisha, hata mbwa habweki. Hivi ninyi watu wa Monduli tuko pamoja kweli? Wanaonielewa waseme amina. Na kwa hiyo Musa akatumia kanuni ya umimi, akaua. Mungu akaandika zero. Na ukiona vikao vya Wasabato ni vigumu, kanuni huwa iko hapa kwenye I hapa. Yaani kati ya wazo linalotolewa na huyu na huyu. Sasa nikikubaliana wazo lake nitaonekana dhaifu. Yaani umimi. Ai. Angalieni vikao vyenu vya kwaya humo ndani mnasumbua na rangi ya sare. Kwa sababu huyu amesema ya blue, huyu ya kijani. Anasema hai, tutaonekanaje hivi? Tutakuwa kama washamba. Sijui na nini na nini. Mimi kama mtafanya hivyo, mimi sitavaa hivyo. Mimi, mimi, mimi. Nachanganya mambo ya dana yaleta Monduli. Mnisamee. Haya hayapo huku. Nyie ni watu wema, semeni amina. Lakini kanuni ya Bwana, hey, kujikana nafsi, acha watangulie wengine. Yani, oh, jamani Bwana asifiwe sana. Yani naweza nikakaa kwenye kikao Halafu nikasema mimi ni mchungaji. Halafu nikasema hivi, ya ni kweli nimetoa wazo hili, lakini naona wazo la mzee Alex ni zuri zaidi kuliko la kwangu. Hebu tuchukue wazo la mzee Alex. Hey! Yaani ukitoka kwenye kile kikao, sasa kweli mimi ni mzee wa kanisa, nipo kwenye kikao cha kamati ya watoto na nimeelekezwa, nina maelekezo yangu ambayo nayapenda, labda nimeyatoa kwa mke wangu, ndio rangi anazopenda mke wangu, kwa hiyo nimeyapeleka mpaka kwenye kikao. Wazee wa idara wana kazi hasa hizi za watoto, amepewa rangi na mke wake nyumbani, anafika kwenye kikao cha kamati anakomaa, watoto mwaka huu watavaa blue. Kumbe ni wazo la mke wake nyumbani kule. Sasa mzee huyu anafikia hatua, anafikia mjumbe mmoja anasema no, no, no. Nadhani wakivaa grey watapendeza sana. Halafu watu wanafurahia grey. Halafu mzee huyu, mzee wa kanisa, hey, aliyejazwa na Roho, anasema ni kweli nilipendekeza blue, lakini wazo la grey alilolisema Jessica tulichukue hilo. Uzee wangu wa kanisa umeisha, uchungaji wangu umeisha. Kanuni ya sio mimi bali Kristo na izaliwe ndani yetu tunapomfanyia Mungu kazi. Bwana asifiwe sana. Na kwa hiyo Musa akatumia umimi, mbinu zake, janja janja yake. Mungu akasema no, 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 wasisaidiwi, huwezi, huwezi. Na utaangalia safari yote ya Waisraeli, Mungu hakutaka msaada wao. Mahali fulani akawaambia Yeriko mtaizunguka tu mara ngapi? Mara 7, ukuta utaanguka. Kwa sababu mimi nawajua nyie, ikiwaruhusu mwanze kupiga ngumi na mateke na mawe, mtasema lile teke langu ndio lilisaidia ule ukuta kuanguka. Yaani mtaanza kugombania ni teke la nani lilipiga ukuta. Wangeanza kusumbuana wale. Wanasema uliona ile ngumi yangu niliporudi pale nyuma? Nikarudi nikapiga kwangu. Ile ndio iliangusha ukuta. Lakini ukuta ulianguka kwa uwezo wa Bwana. Haleluya! Ili sifa na heshima na utukufu vibaki mikononi mwake. Kwenye kanisa fulani pastor inatafuta milioni 20. Milioni ngapi? 20. Ilikuwa 20, 10, 20 sijui. Watu wanahangaika. Mzee wa kanisa pale mbele anasoma matangazo, ni milioni 20, milioni 20, mingi hapo 20, 20. Wametafuta muda mrefu. Kapatikana mzee mmoja akazunguka kwa mchungaji na kwa mzee. Akamwambia, nimesikia natafuta 20, siwasumbue watu wa Mungu, nitaikamilisha. Ah, jamani mnasemaje? Halafu baadaye mchungaji akaenda kutangaza kanisani. Akasema jamani, ile 20 kuna mtu wa Mungu ameikamilisha. Kanisa semeni amina. Mbona msemi? Jamani amina. Basi tumshukuru Mungu. Akaomba, tunamwombea sana mtu huyu abarikiwe, Mungu endelea kumbariki. Ibada imeisha sasa. Yule jamaa akarudi kwa mchungaji. Pastor, mmelitaabisha kanisa. Watu wana struggle kumjua huyo mtu. Kwa nini hamkuambia kwamba mtu huyo ni mimi? Mmelitaabisha kanisa. Kanisa linahangaika. Watu wanahangaika kuuliza ni nani pastor. Nendeni mlieleze kanisa kwamba ni mimi. Wanaonielewa nipungie mkono. Haleluya. Kanuni ya sio mimi na izaliwe ndani yetu. Izaliwe ndani yetu. Na ikizaliwa ndani yetu, Mungu anapewa utukufu. Shetani anaaibika. Kuna wakati shetani yuko tayari kufanya mambo makubwa ya Mungu yatokee, lakini anahakikisha kanuni ulizotumia ni za kwake, akijua umeandikiwa zero. Mwenyezi Mungu na atusaidie asubuhi ya leo, kwa jina la Yesu, amen. Ikiwa ni ombi lako kwamba Mungu, nahitaji kutumia kanuni yako katika kuimba, kuhubiri, Kuwasaidia wengine. Ni kitu gani kinatuvutia sana unapopeleka msaada kwa mtu mpaka na kapicha upige alafu na post? Sisemi ni vibaya, lakini swali ni nini kiko nyuma ya hayo? Ni mimi au ni Bwana? Mungu anisaidie, Mungu akusaidie pia. Na ndiyo maana kipitisha kapu la sadaka kimya kimya, hesabu ile itakayopatikana, ulinganishe na ile ya kuwaita watu mmoja mmoja kuja hapa mbele. Kiwa nasema Mungu nisaidie, mimi nikiwa ni wa kwanza, nyosha mkono wako juu, simama pamoja na mimi. Hakuna aliye salama katika hilo. Waimbaji wanajua tu, nguo zote wanapeleka kwa fundi mmoja, ila bado anataka yake ishonwe vizuri kuliko zote, kuliko zote. Wanajua. The principle of I, the self-loving principle. Baba yetu na Mungu uliye mwema, uyatengeneze maisha yetu sawa sawa na kanuni yako, kwa jina la Yesu, amen.
Unabarikiwa kutokea hapa katika kanisa la Waadventista wa Sabato Monduli. Mpenzi mtazamaji ambaye unatufuatilia kupitia Sifa Inter Media, pamoja na wewe ambaye unatufuatilia kupitia Monduli SDA Choir, tunakushukuru sana kwa namna ambavyo umeungana nasi kupitia chaneli zetu, lakini wale ambao tumekuwa pamoja kutokea hapa hapa katika viwanja hivi vya kanisa la Waadventista wa Sabato Monduli, nanyi tumebarikiwa pamoja. Mungu awabariki sana.
Amina.
Tunawashukuru sana watazamaji wetu waliotufuatilia. Tumeweza kupokea maoni kadha wa kadha. Tunaye Haruni Masaga anasema yeye yuko kule Kahama, anabarikiwa sana na namna ambavyo mikutano hii imeendelea kufanyika. Anasema Mungu awabariki sana Monduli kwa mikutano yenu mizuri. Lakini vile vile anasema ninawakumbuka Barichako, kwaya Monduli na wengine wote. Mungu akubariki Haruni Masaga. Lakini tumepokea ujumbe kutoka kwake Jafeti Listen Jafeti, anasema anabarikiwa sana na ibada ya siku ya leo na amebarikiwa sana kutoka kule Tabora. Mwingine huyu ana jina hili, jina la Kichina ni gumu hata kulitamka, Yosovin. Ninabarikiwa sana na huduma hii kutoka huko aliko. Hakika ziko comment nyingi dada Stella kutoka kwa watazamaji ambao wamekuwa wakitufuatilia kutoka huko mbali kwa namna ambavyo wamepokea ujumbe wa neno la Mungu kutoka hapa.
Ndio. Tuendelea kubarikiwa na hotuba ya mchana huu, na wakati huu tukitafakari ujumbe, kwaya Nyegezi wasimame ili kuja kutupatia wimbo mmoja tunapotamatisha ibada ya leo. Katika somo la leo ilikuwa ni zuri sana, uzoefu wa kwenda sehemu ya tatu, na leo amezungumzia shinda ubinafsi.
Naam. Yes. Hakika
Je, wewe kaka Msese unaweza vipi kushinda ubinafsi?
nilichokijifunza na kukitafakari kwa ufupi, tunaweza kusema kwamba haitowezekana kuweza kuwa Kuifanya kazi ya Mungu kwa uzuri ikiwa tutatanguliza umimi.
Ndio.
Ukitanguliza umimi, hiyo itakuwa sio kazi ya Mungu, itakuwa ni kazi yako binafsi. Ni kazi ya kibinadamu. Kwa hiyo kazi ya Mungu haifanywi na umimi, badala yake inamtanguliza nani? Mungu peke yake. Na hicho ndicho ambacho tumekisikia kutoka kwa mtumishi wa Mungu.
Amina. Na wale wote waliofanya kazi kupitia umimi, kielelezo chao akiwa ni shetani, wote waliishia njiani na hivyo hawakuweza kufika pale ambapo walitakiwa kwenda, na hivyo shinda ubinafsi. Na hapa ndipo tumefikia tamati, na kwaya hii ya Nyegezi ndiyo inayotamatisha kipindi chetu kwa siku ya leo.
Hakika.
Na baada ya hapo kipindi kwako mtazamaji ni muziki mchanganyiko. Kwetu sisi wanakambi, kaka Msese, ni furaha mezani.
Naam. Hakika.
Amina.
Yeah. Sisi tunakwenda kwa furaha mezani kwako mpenzi mtazamaji, wewe utakuwa ukipata mziki mchanganyiko, na tunaendelea kukualika tu ya kwamba ubaki kuwa pamoja nasi katika vipindi mbalimbali vitakavyoendelea pia baadaye kwa siku ya leo.
Amina.
Kukuendeshea matangazo haya ulikuwa pamoja nami Simbira Msese.
Stella William, nyuma ya kamera Frankie Adam pamoja na Gideon Mtani, bila kusahau mchanganya picha Bwana Goodluck Nyamuhandi. Wote hawa tuhakikisha kipindi hiki kinakujia kwa ubora na kwa uzuri kabisa.
Mungu akubariki, endelea kuwa nasi mpaka wakati mwingine.
Amina.
Asante.
Nikiufikiria ukombozi wako Mwokozi, sina sababu kamwe ya kutokushukuru. Moyo wangu unajaa furaha kabisa, nitakuimbia Bwana wangu milele na milele. Ninakushukuru e Mungu wangu, na nafsi yangu yote nimeridhika sana moyoni mwangu, kwa sababu rehema zako ni muhimu kwangu. E Bwana wangu, shukurani kwako milele na milele. Ninakushukuru e Mungu wangu, na nafsi yangu yote nimeridhika sana moyoni mwangu, kwa sababu rehema zako ni muhimu kwangu. E Bwana wangu, shukurani kwako milele na milele. Niongeze imani niwe kama yule Ayubu, jinsi alivyolitangaza jina lako Bwana. Kupitia uvumilivu wake wengi wakajifunza kwamba Bwana ukiamua mwanadamu habadilishi. Ninakushukuru e Mungu wangu, na nafsi yangu yote nimeridhika sana moyoni mwangu, kwa sababu rehema zako ni muhimu kwangu. E Bwana wangu, shukurani kwako milele na milele. Ninakushukuru e Mungu wangu, na nafsi yangu yote nimeridhika sana moyoni mwangu, kwa sababu rehema zako ni muhimu kwangu. E Bwana wangu, shukurani kwako milele na milele.
Teule, nami niwe pamoja na wale watakaoshinda. Ninakushukuru e Mungu wangu, na nafsi yangu yote nimeridhika sana moyoni mwangu, kwa sababu rehema zako ni muhimu kwangu. E Bwana wangu, shukurani kwako milele na milele. Ninakushukuru e Mungu wangu, na nafsi yangu yote nimeridhika sana moyoni mwangu, kwa sababu rehema zako ni muhimu kwangu. E Bwana wangu, shukurani kwako milele na milele. Ninakushukuru e Mungu wangu, na nafsi yangu yote nimeridhika sana moyoni mwangu, kwa sababu rehema zako ni muhimu kwangu. E Bwana wangu, shukurani kwako milele na milele.
Haleluya! Asante sana, asante sana.